فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, naye ni mwanamke, kwa kusema kwamba yeye amepata mchumba. Sasa kabla ya kumleta mchumba huyu nyumbani kwa wazee wake, kwa maelezo yake yeye muulizaji anasema kwamba ameamua kwanza kusali swala istikhara. Je, atajuaje kwamba huyu mchumba ana kheri kwake au hana kheri? Na endapo itakuwa hana kheri, je, anaweza kuomba kwa Allah mtukufu ya kwamba ambadilishe ili awe ana kheri kwake? Tasalu saila an hukmi ma tasaa ilayhi wa hiya qad wajadat khatiban yakhtubuha walakinaha qabla an tursilahu ila baiti waliha wara'at an tastakhira rabbaha fi dhalik fatasalu kayfa a'lamu khayra dhalika ar-rajuli min sharrihi wa kayfa astati'u an ad'u rabbi bi an yughayyirahu idha kana laysa min ahli al-khayri li. Aljawab: الاستخارة مشروعة في الإسلام كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم أصحابه بأن يستخيروا ربهم فيما يهمهم من أمر الدين والدنيا. Jawabu ni kwamba masahaba radhiallahu ta'ala anhum, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha masahaba hao istikhara au swala ya istikhara ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awachagulie lile ambalo lina kheri kwao katika mambo ambayo wanaendelea kuyafanya katika mambo yanayohusu dunia na dini yao, na hasa katika mambo haya ambayo si katika ibadati ambazo zimekuwa moja kwa moja zifanyike bila ya kutafuta kujua kwamba ina kheri au ina shari, kwa sababu ibada asili yake ina kheri. Lakini kuna mambo ambayo yanatakiwa kumwomba Allah mtukufu atuchagulie. Nasallallahu ta'ala yakhtara lana ma huwa khairun lana. Kwa hivyo kwanza kabisa, al-aslu anna al-mar'ata la tati bi khatibin ila waliha wa inma al-khatibu huwa alladhi ya'ti ila al-waliyi bahthan 'anil mar'a. Jambo la kwanza kabisa, si sahihi, si sawa wala si kawaida kwamba mwanamke yeye ndiye amlete mume nyumbani, lakini mume ndiye anatakiwa yeye amfuate wali ili kutafuta huyo mke wa kuoa. Na vile vile, thaniyan, almar'atu rubbama tastakhiru rabbaha walakin qad ya'tiha fi fikriha au fi manamiha al-amru alladhi malat ilayhi nafsuha wa qad la yakunu huwa alwaqi' min natijati al-istikharati. Vile vile mwanamke inawezekana yakamjia katika mawazo yake, fikra yake au katika ndoto yake mambo ambayo yeye alikuwa akiyafikiria zaidi katika mambo ambayo yanahusu hilo jambo la kuolewa, kwa sababu kila kiyawaza sana ndipo ambapo yanajikusanya katika fikra zake na kuweza kumhudhuria katika moyo. Huenda akahisi kwamba moyo kwa kuwa umependelea hili zaidi, basi hilo ndio jawabu ya istikhara. Kumbe ule moyo wenyewe ndio umepelekea tu kwamba kuhisi hivyo ndivyo sahihi. Lakini juu ya hayo yote, maa dhalika kullihi, alaiha an tatawajjaha ila rabbiha biddua bi an yarzuqaha Allahu ta'ala zawjan salihan au bizawjin salih. Lakini vile vile anatakiwa kuelekea kwa dua kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah mtukufu amjalie kupata mume aliyekuwa bora. Walidhalika kana as-salihuna yad'una rabbahum bidhalik kama wasafahum Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz haythu yaqul walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, na wale ambao wanasema kwamba e Mola wetu mlezi, tuzawadie sisi kupitia wake zetu Au pia waume zetu, yote inakuja katika maana kama hiyo. Na watoto wetu vile vile tujalie wawe ni qurrata ayun, ni kitulizo cha macho yetu, ni pozo la nyoyo zetu. Hayo ni katika muhimu sana kuyaomba kwa Mola. Fanya hivyo na inshallah Allah atakupa yenye khair na wewe, wallahu ta'ala alam.